Hiki kimsingi ni chuo ambacho kimebeba dhana zima ya Baba wa Taifa, na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga zaidi ya bilioni 102 kuhakikisha kwamba hiki chuo kinajengwa na kukamilika kufikia mwaka kesho mwezi wa 5. Na hadi sasa unavyoangalia chuo hiki kipo asilimia 42, na tunaamini kwamba spidi ambayo inaenda kufika mwezi wa 5 mwaka kesho kitakuwa kimekamilika, na tunategemea chuo hiki kitakapokamilika, kadri ya muda ambao wanafunzi wanaendelea kujisajili katika chuo hiki, kitakuwa na uwezo wa kuhudumia wanafunzi 4,500. Sasa ukiangalia ni idadi kubwa sana, ni kubwa sana ya wanafunzi ambao utaona hapo ni nje na watumishi, lakini pia ni nje na familia ambazo zitakuja na watumishi. Kwa ukiangalia ujio wa chuo hiki kwanza kitakuwa na manufaa makubwa sana, na manufaa makubwa ambayo tunatazama ni mzunguko wa kibiashara. Biashara itakuwa sana ndani ya wilaya yetu ya Butiama, lakini pia itachochea utalii katika wilaya yetu ya Butiama. Na ukiangalia wilaya ya Butiama ipo karibu na mbuga yetu ya Serengeti, lakini ukiangalia ndani ya wilaya ya Butiama tunao hazina ambayo inavutia watalii ndani ya wilaya yetu. Kwanza kabila ya Baba wa Taifa, lakini pia makumbusho ya Baba wa Taifa ambayo yapo ndani ya wilaya yetu ya Butiama. Kwa unapotazama ujio wa chuo hiki ni kwamba biashara itakuwa, lakini ajira itakuwa kubwa sana, si tu kwa maana ya watumishi wanaoajiriwa hapa, lakini pia kwa wananchi wa kawaida. Tunaamini kwamba biashara, mama ntilie, bodaboda watapata ajira kubwa sana hapa. Lakini pia ukiangalia mji utakuwa, na mji ukikua, tunategemea kwamba huduma mbalimbali zitakuwepo kwa maana ya hoteli nzuri, lakini pia saluni za kisasa. Itachochea sana kukua kwa mji, lakini pia mwingiliano wa watu wengi sana ndani ya wilaya yetu ya Butiama. Ndani ya wilaya yetu tumejipanga sana kupokea mabadiliko ambayo yatasababishwa na ujio wa chuo kikuu. Kwanza tumeanza utaratibu wa upimaji wa ardhi, na katika upimaji wa ardhi tumetenga ardhi kwa ajili ya uwekezaji kwa maana ya hostel, lakini makazi ya watu, lakini pia kwa ajili ya kuwekeza katika biashara mbalimbali. Hiyo taratibu umeanza na mwezi uliopita tayari wananchi wamenunua viwanja na vimeisha, lakini tunategemea mwezi unaokuja tena tutakuwa na upimaji mwingine ambao tunaamini kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ambayo yatatokea kutokana na ongezeko la watu. Kwa Watanzania wajiandae, na tunawakaribisha kwamba fursa ni kubwa sana. Tunahakikisha kwamba mtu anapokuja kununua ardhi huku itakuwa imepimwa na atapata ardhi ambayo haitakuwa ni mgogoro. Kwa kama wilaya halmashauri tumejiandaa kwa umakini sana kupokea sasa ongezeko la watu wanaokuja kutokana na ujio wa chuo hiki cha Mwalimu Nyerere.
Maeneo ya vitega uchumi na nyinyi kwa upande wa wilaya ambao mnakusudia labda kuwa nayo kutokana na mradi huu?
Ya, hata wilaya tunategemea tupo kwenye mkakati huu wa kuwa na maeneo ya kuwekezaji hasa kwenye masoko, lakini pia kwenye hostels, lakini pia hata kuwekeza kwenye vituo vya mafuta kwa maana ya halmashauri au wilaya, ili tuendelee kupata mzunguko kutokana na hiyo pesa. Lakini kubwa pia tunajitarget sana kuwapa wananchi fursa ili kuleta wawekezaji waweze kunufaika na ujio wa chuo hiki.